Price music, baby.
Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Kama hii ni mara yako ya kwanza, naomba ubonyeze hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na baada ya hapo bonyeza hiyo kengele inayotokea pembeni yake ili uwe notified kila ninavyo-upload video mpya. Asante, na kama wewe ni subscriber wangu tayari, karibu tena. Leo nafanya tu video ya kuonyesha jinsi ya kufunga shawarma. Chapati hizi za shawarma nishafanya video yake, nitailink kwenye description box. Utabonyeza link itakupeleka moja kwa moja kuangalia jinsi ya kutengeneza. Pia nitaweka link ya hii nyama ya shawarma na hii cabbage ambayo naitumia kwenye shawarma yetu hii. Zote linki zake nitaziweka kwenye description, utabonyeza utaenda kuangalia. Kwa hiyo tunachohitaji hapa ni chapati, kuna nyama na kuna hii coleslaw ama saladi ya cabbage na tomato na mayonnaise na nina chips hizi kwa hapa. Hapa mimi nitaanza kwa kuweka mayonnaise, lakini najua watu huwa wanapenda kutumia ile kitunguu saumu, ile sauce inayotengenezwa na kitunguu saumu, lakini mimi na huwa naonaga nikitumia ile inanikinai haraka. Kwa hiyo naekaga mayonnaise. Kwa hiyo nitaweka kama hiyo, nitaisambaza hapa kama hivi, alafu nitaanza kuweka chips. Yaani nizichukue hapa karibu. Nachukua chips zetu kiasi kama hivyo, alafu nitachukua na nyama na yenyewe nitaichota hivi kama hivyo. Alafu hapa kwa mimi naweka tomato sababu napenda, lakini mwingine haweki tomato kwa sababu anaweka hii salad, ila mimi naweka kama hivyo. Alafu naichanganya kwanza saladi yangu vizuri, alafu naichota na yenyewe naiweka juu kama hivyo. Alafu sasa hapa ndo tunapoanza kuifunga. Hii nilikuwa naweka vitu vidogo, lakini naona vimekuwa vingi kiasi. Kwa hiyo naanza navuta hizi za pembeni hizi, yani angalia ionekane vizuri hizi. Alafu nachukua hii naiweka hapa, alafu nafunga hivyo. Huku naendelea kushika huku pembeni mpaka mwisho kama hivi. Unabana, unafunga mpaka mwisho. Hii hapa tayari. Sasa hapa ushafunga kama hivi, unaweka kwenye foil, au kama unataka unaweka frying pan yako kwenye nani, kwenye moto, afu unaiweka, unaibana hii. Ukiiweka kwenye moto ukaweka hivi chapati yako hapa, huku inabana kabisa, lakini mimi naishia tu hapa. Au unaweza ukafunga kwenye foil alafu ukaweka kwenye oven kwa dakika 10, inapata moto. Kama unataka kufanya vitu vyako vya ndani pia vyo vya moto, ila mimi chips za moto, nyama ya moto, kwa hiyo kwangu mimi imetosha. Hapa sasa nitakachokifanya nitaiweka kwenye foil. Ngoja nichukue foil niwaonyeshe jinsi ninavyoweka kwenye foil. Haya, foil hapa. Kwa hiyo nitaianzia hapa mwishoni, hapo inaonekana hapa hivi, alafu nitaifunga.
Nafunga huko na huko nafunga hiyo. Kwa hivyo ndio ninavyotengeneza shawarma zangu nikiwa natengeneza mwenyewe za kwangu nyumbani, hivi ndio ninavyotengeneza. Kwa hiyo nitaonyesha chapati ya pili muone pia mara pili ninavyofunga. Haya, chapati yetu nyingine hii hapa. Nitaanza tena kwa kuweka mayonnaise, alafu nitaisambaza kama hivyo. Alafu tutachukua chipsi, kwa sababu kachapati ketu aka kapili aka sio kakubwa kama ile ya mwanzo, tutaweka vyote kidogo kidogo ili kufunga iwe rahisi. Tutaweka nyama, tutaweka tomato tena, alafu nitaweka coleslaw yetu. Na hapa cabbage sio lazima utengeneze hivi, unaweza ukakaanga ile cabbage tu, ukapitisha kwenye mafuta kidogo na karoti na kitunguu maji na hoho. Na kama pia hiyo video nataka nishafanya, ipo kwenye video zangu za nyuma huko. Haya, kwa hiyo tena hapa kama tulivyofanya mwanzo, kwanza tutakandamiza hii isiwe juu sana, na alafu tutavuta huko pembeni, na huku tunaivuta hii, tunaipeleka hivi, huku tunaendelea kuvuta huku pembeni huku. Ni tayari. Na mimi hivi ndio ninavyofunga shawarma zangu. Ngoja na yenyewe niweke kwenye foil, alafu tutakuja tukate nusu muone ndani. Haya, hiyo tutaanza kufunga huko mwisho. Funga kama hivyo. Sasa hapa kwa sababu nataka nionyeshe ndani ilivyo, nitakata hapa. Na hivi ndivyo ilivyo ndani. Basi jamani, mimi hivi ndivyo ninavyofunga shawarma zangu, na hivi ndio vitu ninavyoviweka ndani. Ila pia unaweza ukatumia nyama ya ng'ombe, ukaweka nyama ya kuku na cabbage kama nilivyowaambia, unaweza ukaikaanga tu ukaweka, sio lazima utengeneze kama hivi. Na kama ni mpenzi wa ile sosi ya kitunguu saumu, pia unaweza ukaweka chini badala ya kuweka mayonnaise. Kwa hivi ndio ninavyotengeneza. Asanteni kwa kuangalia jamani. Mpaka wakati mwingine, kwaherini. Naomba msisahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Yes guys, mpaka wakati mwingine. Bye.